TAKUKURU mkoa wa Manyara kupitia ofisi yake iliyopo wilaya ya Mbulu imeweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 3,300,000, fedha ambazo zilifanyiwa ubadhirifu na ufujaji na aliyekuwa mratibu wa chanjo ya surua rubela mwaka 2014. Mratibu huyo wa chanjo wilaya ya Mbulu alifanya ubadhirifu na ufujaji wa fedha hizo zilizopasa kulipia gharama ya chakula kwa washiriki 435 wa semina ya watoa huduma ya utoaji chanjo kwa kughushi risiti za marejesho. Semina hiyo ilifanyika katika ukumbi uliopo katika shule ya sekondari ya Dongobesh, na kupitia risiti za kughushi, mratibu huyo alimwaminisha mwajiri wake ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu ya kwamba ametumia kiasi cha shilingi milioni 6,525,000, wakati akijua ya kwamba mzabuni aliyefanya huduma hiyo alilipwa jumla ya shilingi milioni 3,225,000, na hivyo kumwezesha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 3,300,000 kwa njia za udanganyifu. Ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbulu iliweza kufanya uchunguzi na kubaini na kuthibitisha udanganyifu huo, na mwezi Disemba mwaka 2024 mshtakiwa mtuhumiwa aliweza kurudisha fedha hizo pamoja na kuchukuliwa hatua zingine za kinidhamu. Moja ya hatua ya kinidhamu aliyochukuliwa na mwajiri wake ni kupewa barua ya onyo baada ya kurejesha milioni 3,300,000. Moja ya majukumu yetu mengine ambayo tulitekeleza kwa robo ya pili ya mwaka ilikuwa ni uelimishaji umma. Elimu kwa umma imetolewa kupitia mikutano ya hadhara 38 kwa wananchi na rika mbalimbali katika mitaa, kata na vijiji. Semina 37 zilifanyika kwa wananchi, taasisi za umma na taasisi binafsi. Uimarishaji klabu za wapinga rushwa 99 umefanyika. Ufunguzi wa klabu 4 katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Lakini pia vipindi vya redio 11 na maonesho 3 yamefanyika. Lengo ilikuwa ni kuwawezesha wananchi kuwa na uelewa wa vitendo vya rushwa na kujua wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa na kuwafanya wananchi kuwa na uthubutu wa kuchukua hatua stahiki za kukataa vitendo vya rushwa na kutoa taarifa. Kwa upande wa uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Manyara imepokea malalamiko 98 kutoka sekta mbalimbali. Malalamiko 70 yalihusu rushwa na yameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria kwa kuanzisha uchunguzi wa tuhuma hizo. Malalamiko 28 ambayo hayakuhusu rushwa yameshughulikiwa kwa au kuhamishiwa idara nyingine, kushauriwa, kuelimishwa na kufanyiwa uzuiaji. TAKUKURU mkoa wa Manyara katika robo ya Januari hadi Machi 25 imejipanga kutekeleza yafuatayo. Moja, kusimamia, kufuatilia na kukagua miradi yote ya maendeleo inayojengwa katika mkoa wetu ili iwe na tija katika jamii na iweze kujengwa kwa thamani ya fedha iliyotolewa na serikali. Lakini pili ni kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika kuzuia rushwa kupitia nyenzo mbalimbali za uelimishaji ikiwemo semina, mikutano ya hadhara, uandishi wa makala, vipindi vya redio pamoja na uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni. Lakini tatu ni kuendelea na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo imekuwa na tija kwa wananchi kwa lengo la kuongeza ushiriki wa wananchi na wadau katika kukabili tatizo la rushwa katika utoaji wa huduma kwa jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini nne ni kufanya uchambuzi wa mifumo na washa za wadau kujadili matokeo ya chambuzi za mifumo zilizokamilika ili kuweka mazingira bora ya namna ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.